Kama kuheshimu vitabu, tungeheshimu vya dini. Tungeheshimu vitabu vya dini, si ndio vya kuheshimiwa? Wangapi tunavikiuka, hatuviheshimu? Na huwezi kuheshimu kitabu mpaka ukijue maana yake. Mpaka ukijue maana yake. Hata cha dini. Huwezi kuheshimu masahafu yako kama hujui humo ndani ya masahafu kuna nini. Huwezi kuheshimu Bible mpaka ujue ndani ya hiyo Bible kuna nini. Na ndio maana unaona mtu mwingine anaranda nayo hivi, kachukua masahafu, Bible, matendo yake ni tofauti na yaliyomo humo ndani.
Nashukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan, Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa taifa letu la Tanzania. Maneno yako umeongea mazuri sana kama yalivyopita hapa. Mazuri sana kwamba huwezi ukaheshimu Biblia kama hujui kilichopo ndani. Sasa nikwambie wewe kama amiri jeshi mkuu, RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo ni mtu anayepingana na wewe wazi wazi. Narudia tena, RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo ni mtu anayepingana na wewe wazi wazi. Kiukweli anaumiza sana sisi wananchi wa Mbeya. Anatumiza mno, anatumiza mno. Sasa yuko mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, yuko binti anaitwa Sifa Bujune. Alipiga kelele kwa kuimba wimbo wa kukemea uovu. Anakemea uovu wa waovu. Sasa RCO wa Mbeya amemkamata huyo na kumweka ndani. Ameimba wimbo. Yeye sio BASATA, hafanyi kazi ya BASATA, yeye ni askari polisi na kazi yake ni kulinda raia na mali zake, kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Sasa huyu anapingana na wewe rais, anapingana na wewe wazi wazi. Sasa huyu binti Sifa Bujune anaijua Biblia, ndio maana anaiheshimu. Anaijua Biblia, ndio maana anaheshimu. Mbarikiwa Mwakipesile anaijua Biblia, ndio maana anaiheshimu. Sasa RCO wa Mbeya anapingana na maneno yako. Na wewe umeagiza kwamba kama kuheshimu vitabu tungeheshimu Biblia, tungeheshimu Qur'an. Naamini wewe unaheshimu Qur'an, ndio maana unayafanya yanafanana na kitabu chako ambacho kimekufundisha maadili hayo. Mimi sikijui, kwa hiyo siwezi kujaji na siwezi kuzungumzia hilo swala, ila nazungumzia katika kitabu cha Biblia. Huyu Andrew Kantimbo ni Mkristo kama sisi. Sasa na wewe ni amiri jeshi mkuu, na maagizo yako walipaswa wayatii, walipaswa yatii na wafate kama wewe rais unapotaka mambo yawe. Sasa Andrew Kantimbo anamsumbua Mbarikiwa Mwakipesile, anamsumbua sana, anamsumbua kweli kweli. Huyo anamsumbua Sifa Bujune, kamweka ndani, kamweka mabusu na kakataa mdhamana. Hivi kweli mama, sheria kweli inakataa mdhamana? Mtu uwekea mdhamana unakataa. Kosa sio la jinai, sio kosa la kubaka, sio kosa la kuua. Mama, hii ni halali kweli? Angalia huyu Andrew Kantimbo RCO wa Mbeya hakufai, hakufai, anapingana na wewe. Wanaoheshimu kitabu chao kama wewe mama ulivyopendekeza, anawatesa. Sasa hii sio haki, anapingana na wewe. Na wewe ni amiri jeshi mkuu, alipaswa kutii amri ya amiri jeshi mkuu, alipaswa kutii nia ya amiri jeshi mkuu. Sasa Biblia, naamini mama wewe ni Mkristo, ni Muislamu, sorry. Wewe ni Muislamu, hii haujui. Sasa mimi hii naijua. Ndio maana naiheshimu, ndio maana nimeitumia hii kuja mbele zako niweze kuzungumza haya. Niweze kuzungumza haya. Sizungumzi kwa ukali mama, mimi ni mwinjilisti, sisi wainjilisti kama unavyokuwa unajua huwa tunaongea sana. Sizungumzi kwa ukali, ninazungumza nikiwa na uchungu ndani, kwa sababu Biblia hii inaniagiza nikemee kwa uchungu, nikemee hata kwa hasira, kwenye uovu nisiwache uovu. Sasa Isaya 58 katika Biblia inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao. Wahubiri watu wangu kosa lao. Sasa mtu wa Mungu ni yeyote anaishi katika ulimwengu. Wewe rais unajijua ni mtu wa Mungu, makamu wa rais ni mtu wa Mungu, mapolisi nao ni watu wa Mungu, ni watu, achana na vyeo vyao, ni watu. Sasa RCO Andrew Kantimbo naye ni mtu, tukitoa RCO anabaki kuwa Andrew Kantimbo, mwanadamu aliyezaliwa. Sasa huyu naye ni mtu wa Mungu, inatakiwa aambiwe kosa lake. Viongozi wa serikali mnatakiwa mwambiwe makosa yenu au kukosolewa pale mnapokuwa mnakosea. Kama wewe mama ulivyozungumza kwamba tunakosoana ili tuweze kuijenga nchi. Sasa Andrew Kantimbo yeye anawasumbua watu wanaokosoa, viongozi wa dini wanaokosoa, wanaokosoa watu ili wawe na maadili, watu watende mema. Sasa kamfungia huyu Sifa Bujune bila hata mdhamana, kakatana mdhamana.
Hajaua. Kosa lake ni kukemea tu kwamba mnapokuwa hamtaki kusikiliza watu wanavolia, mnakuwa mnatenda makosa, mnakuwa mnatuona kama nyani, kwamba watu tusiothaminiwa. Sasa Andrew Kantimbo hajaliona hilo, amemfungia ndani kosa kama hilo. Kweli mama, kweli. Sasa sisi tuliaje? Tusemaje? Tuheshimu vipi vitabu hivi? Tuheshimu vipi hivi? Ngoja nikusomee mama na Warumi 13 katika Biblia. Katika Biblia Warumi 13 mstari wa 3 anasema, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema. Sasa huyu Sifa, huyu Mbarikiwa na wengine wengi wanakataza mabaya. Sasa nyie mnaotawala, akina hao akina Kantimbo wanaotawala, wasiwatishi hao kwa sababu matendo mema, wanahamasisha kutenda mema. Wako watu walikuwa ni vibaka, wako watu walikuwa ni wavuta bangi, amewahubiri Injili wameacha. Wameacha. Wako mabinti walikuwa wanajichua. Angalia mama, mabinti angalia wanavyodhalilisha wanawake. Walikuwa wanajizini sijui na vitu gani, wanakuwa wanajizini wao wenyewe. Sasa huyu Sifa ni miongoni mwa watu ambao wamepigia kelele swala na mabinti wengi wameacha swala hilo la tabia mbaya, mmomonyoko wa maadili wameacha. Sasa maajabu, huyu Andrew Kantimbo anamzuia asifanye hiyo shughuli. Ina maana tunataka kujenga taifa la vijana wa ovyo, la mabinti wa ovyo. Mimi nimeona Andrew Kantimbo anapingana na wewe rais wazi wazi kwa haya anayofanya. Naomba umuondoe kwenye huu mkoa wa Mbeya, muondoe kabisa. Sisi huyu anatuumiza, sijui umweke wapi utajua, lakini hatufai kabisa, hatufai kwa sababu anawatisha watu mema. Anasema watu watawala hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Mtu akitenda mabaya, mtawala ndio anamtisha. Askari polisi lazima apambane na majangili na majambazi, mavuta bangi na wezi. Sasa wema anapambana nao. Sasa tuheshimu vipi hiki kitabu? Tuheshimu vipi? Mama, naomba liangalie hili. Angalia hili kabisa. Huyu RCO wa Mbeya naona anapingana na maneno yako. Anapingana na maneno yako. Wanaoheshimu kitabu wanachokijua, na wewe umesema kwamba kama kuheshimu vitabu tungeheshimu vitabu vya dini kwa sababu ndivyo vitabu vya kuheshimiwa. Nashindwa kuelewa, sijajua tunaenda wapi. Ila wanahangaishwa sana, Mbarikiwa anahangaishwa. Mama Salome anahangaishwa. Kufuatilia mtandaoni inawezekana ukawa wajui hao watu wanasumbua, wanasumbuliwa sana, lakini watu wanahamasisha mema. Sasa kama wewe mama umebariki hilo jambo, anyway, kama kukemea mabaya tutauawa, tutafungwa, basi mtatufunga wengi sana. Kama mama hilo umelibariki, whatever, vyovyote itavyokuwa, mtatufunga wengi. Mtatufunga wengi sana. Kwa sababu mimi mwenyewe sitaacha kushindwa kuheshimu Biblia hii. Inaposema nipaze sauti nikwambie kosa lako, nitakwambia. Hii ni Biblia imeniagiza nami naiheshimu. Na neema za Kristo Yesu ziwe pamoja nawe. Amen.